Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa wafanya mkutano wa dharura kuzungumzia madai kuwa Korea Kaskazini imejaribu bomu la hidrojeni. Upande wa mashtaka katika kesi ya jaribio la mapinduzi Burundi wataka watuhumiwa kufungwa jela maisha. Vilevile tutatazama hatua ambazo zimechukuliwa na makampuni makubwa nchini India katika kuwezesha watu wenye ulemavu. Katika michezo usiku huu, mwanamfalme wa Jordan ajitapa yeye ndiye tiba ya FIFA. Prince Ali anasema kati ya wagombea wote ni yeye tu mwenye uwezo wa kurejesha heshima ya shirikisho la soka duniani ikiwa atachaguliwa kuwa rais. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Lawama nyingi zimetolewa kutokana na madai kuwa Korea Kaskazini imefanya jaribio lake la kwanza la bomu lenye hydrogen, ikiwemo mshirika wake wa karibu kabisa China. Wataalamu wameelezea wasiwasi wao juu ya madai hayo, lakini ikiwa itathibitishwa itakuwa ni hatua kubwa sana ya maendeleo kwa Korea Kaskazini. Lakini je, mabomu ya hydrogen ni mabomu ya aina gani? Hebu tuyatizame. Ni mabomu ya nyuklia yenye kutumia hatua mbili ili kufanya mlipuko uwe mkubwa zaidi. Majaribio yameonyesha kwamba mabomu haya yana uzito zaidi kuliko vifaa vilivyokuwa vikitumika wakati wa vita vya pili vya dunia. Hadi sasa ni nchi sita tu duniani ndio zinajulikana kuwa na silaha hizi: Marekani, Uingereza, Urusi, China, Ufaransa na India. Wachambuzi watafanya kazi kubwa kuthibitisha kama kweli Korea Kaskazini nayo hivi sasa imo katika orodha hiyo. Mwandishi wetu Suluma Kasim anatuarifu zaidi kuhusu taarifa hii.
Tangazo hilo lilipotolewa kwenye televisheni ya taifa Korea Kaskazini imepokelewa kwa furaha kubwa. Jaribio la bomu la hidrojeni ni hatua kubwa sana. Maelezo rasmi ya serikali yamesema lilikuwa tukio la miujiza na tukio lililowashangaza ulimwengu. Mjini Pyongyang, kama kawaida, watu wanaangalia tangazo la jaribio hilo.
Kuwa na bomu la hydrogen ni kitu cha haki na halali kabisa kwa taifa lolote, na hakuna yeyote atakayelalamika.
Nafikiri kufanya jaribio la bomu la hydrogen ni kwa sababu ya kujilinda na kutetea amani na usalama katika rasi ya Korea.
Televisheni ya taifa imemwonyesha Kim Jong Un mwenyewe akitia saini amri ya kufanya jaribio la silaha hiyo. Mwaka uliopita, Korea Kaskazini imeonyesha uwezo wake wa silaha na makombora yenye uwezo wa kuwa na nyuklia. Inadai kwamba jaribio hili la bomu la hidrojeni ni dogo zaidi kuliko aina nyingine ya mabomu ya atomiki na hivyo ni rahisi kuweka katika kombora. Nchini Japan, ndege ilirushwa kwenda kutathmini hali ilivyo katika eneo lao. China nayo itafanya uchunguzi kama huo. Jaribio la bomu hilo limelaumiwa duniani kote.
Leo hii Korea Kaskazini imeendelea kufanya jaribio lake la nne la nyuklia. Huu sio uchokozi tu kwa usalama wetu, bali pia kwa maisha ya watu wetu na mustakabali wa siku za usoni. Ni changamoto moja kwa moja kwa jamii ya kimataifa.
Maneno matupu hayatabadilisha vitendo vigumu vinavyochukuliwa na serikali isiyotabirika yenye silaha ya nyuklia. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Taarifa zote, taarifa hiyo ya Korea, hali kadhalika nyingine zinazojiri duniani kote, bbcswahili.com kupitia simu yako ya mkononi. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanadiplomasia kutoka Iran wameondoka Saudi Arabia huku mzozo wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili ukiendelea. Vyombo vya habari nchini Iran vinasema wanadiplomasia wote 54 pamoja na familia zao wamerejea Tehran. Wakati huo huo, rais wa Iran Hassan Rouhani ametoa wito kwa walioshambulia ubalozi wa Saudi mjini Tehran kufunguliwa mashtaka.
Mamlaka za Uturuki zinasema zimekamata majaketi ya uokozi yasiyo halisi zaidi ya 1,000 yaliyotengenezwa kwa ajili ya wahamiaji wanaovuka bahari ya Aegean kuingia Ugiriki. Polisi walivamia kiwanda kimoja katika bandari ya Izmir na kukuta majaketi hayo. Haya unayoyaona hapa ni majaketi halisi. Coca-Cola imewaomba radhi watu wa Urusi na Ukraine baada ya ramani iliyokuwa ikitumiwa na kampuni hiyo katika matangazo yake kuzikera nchi hizo mbili. Katika tangazo lake la kutoa salamu za mwaka mpya kwenye mtandao wa kijamii, kampuni hiyo ilionyesha ramani ya Urusi bila kujumuisha eneo la Crimea. Mawakili wanaoongoza mashtaka nchini Burundi leo wametaka watu 28 waliofikishwa mahakamani katika kesi ya jaribio la kupindua serikali wapewe adhabu ya kufungwa maisha jela. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Cyril Ndayirukiye, majenerali wawili wa jeshi na makamishna wawili wa polisi tayari wamekiri kwamba walihusika katika jaribio hilo la kupindua serikali mwezi Mei mwaka jana. Mwandishi wetu Ismail Misigaro ametutumia taarifa hii kutoka Gitega.
Hapa ni kwenye mahakama ya hapa Gitega ambapo watuhumiwa 28 wanajeshi na polisi wanajitetea kosa la kujaribu kupindua serikali ya Rais Pierre Nkurunziza. 24 miongoni mwao wamejitetea wakisema kwamba hawahusiki na mahakama iwaachie mara moja. Wanne miongoni mwao ambao ni maafisa wa kijeshi na kipolisi wamekiri kufanya kosa hilo la kumpindua Rais Pierre Nkurunziza kwa madai kwamba walikuwa wakitetea majadiliano ya Arusha na katiba ya Burundi. Cyrille Ndayirukiye ni mmoja mwa vigogo katika jaribio hili na amekataa kufanya lolote au kusema lolote mahakamani kwa madai kwamba hakupewa fursa ya kumpata mtetezi wake. Na jambo la pili, ameitaka mahakama iwalete vigogo ambao ni wakuu wake katika jeshi aliowaita washiriki wake, akiwemo Ponsier Gaciyubwenge ambaye wakati huyo alikuwa ni waziri wa ulinzi. Utetezi na kesi hii itapata majibu baada ya kipindi kisichozidi miezi miwili.
Ismail Misigaro huyo. Hayo yakiendelea, maafisa wakuu wa serikali kutoka Uganda, Angola na wenyeji Tanzania wamekuwa wakishauriana kwa faragha juu ya mzozo wa Burundi mjini Arusha. Mkutano huo unafanyika huku Burundi ikitaka muda zaidi kujiandaa kwa mashauri zaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Balozi Augustine Mahiga leo amekamilisha ziara yake Afrika Kusini na awali ameelezea BBC matatizo yaliyopo kwa hivi sasa katika kupanga mkutano kujadili swala hili la Burundi.
Bado kuna masuala mawili makubwa ambayo lazima yatazamwe tena ili kufanya maandalizi mazuri zaidi kwa ajili ya huu mkutano. Na hii ni mazungumzo kati ya msuluhishi ambaye ni Uganda na serikali ya Burundi na chama tawala na pia vikundi mbalimbali Warundi, kwamba ajenda iwe nini, na la pili, nani aalikwe kwenye huu mkutano. Katika hiki kipindi cha kusubiri mpaka hapo wenzetu watakapokuwa tayari baada ya tarehe 15, masuala haya itabidi yajadiliwe na yakubalike ili mkutano utakapoanza tusipoteze muda wa kujadiliana kuhusu ajenda na nani awepo na nani asiwepo.
Balozi Augustine Mahiga huyo waziri wa mambo ya nje wa Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linafanya kikao cha dharura kujadili madai kuwa Korea Kaskazini ilifanya majaribio ya bomu la kemikali la hydrogen. Kumekuwa na lawama nyingi kuhusu tukio hilo. Mawakili wanaoongoza mashtaka nchini Burundi leo wametaka watu 28 waliofikishwa mahakamani katika kesi ya jaribio la kupindua serikali wapewe adhabu ya kufungwa jela maisha. Aliyekuwa waziri wa ulinzi, majenerali wawili wa jeshi na makamishna wawili wa polisi tayari wamekiri kuhusika na jaribio hilo. Naam, nchini India watu wenye ulemavu kwa kawaida wanakosa fursa. Bila fursa kama haki ya elimu na vyuo vya ufundi, wengi wanaishi maisha ya ufukara.
Hata hivyo, makampuni makubwa kutoka sekta zote za binafsi na za umma yameanza kuchukua hatua za ziada kubadili hali hii. Zawadi Machibya anasimulia kile kinachotokea Delhi.
Kila siku ni siku ya shughuli nyingi katika lango la hoteli hii. Kusogeza mizigo huku na kule na kuhakikisha inafika kwenye chumba sahihi ni kazi ambayo Ravi Shankar anaifanya vizuri sana. Kijana huyu wa miaka 23 ni kiziwi na bubu. Ni hali isiyomzuia kabisa kufanya kazi yake. Ni mmoja kati ya wafanyakazi 400 wenye ulemavu katika hoteli za Lemon Tree.
Azad will be in station 1 and Ashwini, you will be in station 2.
Sasa kampuni hii ina mpango kamambe wa kujenga hoteli mpya itakayoendeshwa na watu wenye ulemavu tu. Mwenyekiti wa kampuni hii anasema ingawa itaongeza gharama zaidi, anadhani hatimaye itakuja kuwa biashara nzuri ya kuigwa.
So it's no grand overarching policy.
Kwa hiyo si mbinu mtambuka, ni hivyo tu, na nadhani inawezekana.
It's just that I think it's possible, and if it's possible one, we'll do it in three other hotels.
Na kama inawezekana kwa moja, basi tutafanya pia kwa hoteli nyingine tatu.
It has necessitated redesigning the hotel, making it definitely more accessible, not only for the front end, that is for guests, but for staff.
Inatulazimu kuifanyia hoteli ubunifu mpya. Tumeanza kukabiliana nalo hatua kwa hatua.
We started tackling it step by step.
Hii ni KFC maalum iliyowezeshwa. Kuagiza chakula chako hapa inakulazimu kuonyesha kwa kidole kwenye orodha ya vyakula. Wafanyakazi wote wanalipwa sawa na wote wanapangiwa majukumu ya jikoni na ya kuhudumia wageni pia.
We have 6 shift managers currently. Our goal is to have our first restaurant general manager running a business of about $500,000 to $1 million in 2016.
Tuna mameneja wa zamu 6 kwa sasa na lengo letu ni kuwa na meneja mkuu wa kwanza wa hoteli akiongoza biashara ya karibu dola nusu milioni au milioni 1 mwaka huu 2016.
Now, I feel that the model is so successful in India that I'm hoping that some of our other KFC markets use this model and then expand this program further.
Kuwa baadhi ya maduka yetu ya KFC wanatumia mfano huu na kisha kupanua zaidi mpango huu.
Mitazamo hasi dhidi ya walemavu angalau katika dunia ya makampuni ya India taratibu imeanza kubadilika, na waajiri hawachukulii ajira kwao kama kitendo cha hisani. Ukiangalia faida halisi za kiuchumi, wengi wanaona biashara ikiimarika kwa kuwahusisha wenye ulemavu ndani ya kikosi kazi. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na sasa tuende moja kwa moja katika studio zetu za Nairobi, tuungane na Stanley Mutuma. Yeye ni mlemavu, ulemavu wake ni kuto kuona, lakini kazi yake ni wakili wa mahakama kuu nchini Kenya. Asante sana Stanley kuweza kuja kuzungumza nasi. Haya ambayo tumeyasikia na kuyaona nchini India tutayaona yakitokea katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki na Kati hivi karibuni.
Kiliopo hapa nchini tumeona kwamba sheria zimeshawekwa katika katiba. Kwa mfano nikizungumzia hapa nchini Kenya kuna ile Article 54 ambayo ni Article 54 of the Constitution, katiba iliyopitishwa mwaka 2010 ambayo inaweka wajibu kwenye taasisi zote za kiserikali na pia za kibinafsi kwamba waweze kuajiri watu wenye ulemavu katika 5%. Kwa hiyo tunaona mikakati inawekwa.
Lakini Stanley,
Aha.
mikakati ndio na sheria zimewekwa, utekelezaji unawezekana, unafanyika.
Kwa kweli wajua, kila kitu jambo likianzishwa huchukua muda, na sasa nikisema kwa kweli mashirika yanaanza kuajiri watu wenye ulemavu, lakini mradi wajua kwamba lazima uwe umehitimu, na serikali iko katika mstari wa mbele, kwa mfano katika idara ya mahakama na idara zinginezo. Katika pia idara za binafsi tunaona mashirika kama ya mawasiliano kama Safaricom, kwa sababu ukiona siku hizi kuna teknolojia ambayo inawawezesha watu wenye ulemavu kusoma kama wenzao na kuweza kufanya kazi tofauti tofauti, lakini changamoto pia zipo.
Lakini tutazungumzia changamoto, lakini hiyo elimu unayozungumzia zaidi ni katika maeneo ya mijini. Sidhani kama katika maeneo ya mashinani kule vijijini watoto wanaweza kupata elimu kirahisi hivyo wenye ulemavu.
Ni kweli elimu sana sana mijini ipo, lakini naona sana changamoto kubwa ni kupata vifaa vya elimu. Kwa mfano nikizungumzia mtu mwenye ulemavu wa kuona, that is visually impaired, atahitaji yale mashini ya aina ya breli na zile vikaratasi, na wajua hivi pia gharama yake iko kwa juu kuliko vitabu vya kawaida, na pia wazazi wengine bado hawajapata kuwa na ule mshawasha ama ile kutoona kama watoto wao wanaweza fanya jambo. Kwa hiyo ni kampeni ambayo yapaswa kuendeleshwa na watu kujulishwa kwamba siku hizi mambo ishabadilika na kwamba
Lakini nasema kwa mtazamo wako unaona kabisa kwamba elimu ikitolewa kutosha kutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika miaka hivi karibuni.
Kwa kweli kabisa sina Wasiwasi wowote, kwa sababu naona kwamba serikali imeweka mipango na kwamba siku hizi watu wengi haki za kibinadamu hapa Kenya na Afrika Mashariki zinaanza kutiliwa mkazo, kwa sababu tumesha chukulia kwa uzito ile mkataba wa kimataifa, that is the United Nations Convention on the Rights of Persons with Disability, na miswada mingine na sheria za bunge ambazo kwa kweli zinawezesha watu wenye ulemavu kuwekwa katika mstari sambamba na wenzao.
Stanley Mutuma, asante sana kwa muda wako na kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na swala hilo. Stanley Mutuma ni wakili wa Mahakama Kuu nchini Kenya akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi.
Shukran sana.
Na katika habari za michezo usiku huu, miongoni mwa taarifa nyingine, Manchester City wanazipiga na Everton usiku huu, raundi ya kwanza nusu fainali kombe la ligi, huku meneja Manuel Pellegrini ukimwona hapo akilenga kuthibitisha kwamba hana nafasi hiyo kwa Guardiola ambaye anatajwa kuja kuchukua pengine nafasi yake hii. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nitakaporejea nitakuwa na habari hizo za michezo. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na sasa ni habari za michezo. Mgombea wa kiti cha urais wa FIFA Mwanamfalme Ali wa Jordan anasema itakuwa pigo kubwa kwa mchezo wa soka duniani ikiwa hatachaguliwa kuongoza shirikisho hilo la soka duniani kwenye uchaguzi ujao. Prince Ali anasema anaamini kati ya wagombea wote ni yeye anayeweza kurejesha hadhi ya shirikisho hilo ambalo limekumbwa na kashfa nyingi za rushwa. Amesema uchaguzi huo wa Februari 26 utakuwa ni fursa ya mwisho ya FIFA kuweka mambo sawa. Wagombea wengine ni Jerome Champagne, Gianni Infantino, Sheikh Salman Al Khalifa na Tokyo Sexwale. Siku moja baada ya kamati ya maadili ya FIFA kupendekeza katibu mkuu Jerome Valcke kupigwa marufuku kwa kipindi cha miaka 9, kamati hiyo imeongeza muda ambao Valcke amesimamishwa kutojihusisha kabisa na shughuli zote za soka kwa siku 45. Valcke anakabiliwa na tuhuma za makosa kadhaa ikiwemo kuhusika katika ulanguzi wa tiketi za kombe la dunia. Sasa majaji katika FIFA wataanza mchakato wa kutathmini pendekezo la kamati ya maadili la kumpiga marufuku Valcke kwa kipindi cha miaka 9 na pia kumtoza faini ya dola 100,000 kwa tuhuma za rushwa. Anakanusha tuhuma zote hizo. Usiku huu Manchester City inachuana na Everton raundi ya kwanza ya nusu fainali kombe la ligi, huku mijadala ikiendelea hapa na pale kuhusu ikiwa Manuel Pellegrini, meneja wa City, atakuwepo msimu ujao au la. Mbali na azma ya kujihakikishia nafasi ya kutwaa mojawapo ya mataji matatu nchini England msimu huu, ushindi wa City utakuwa muhimu sana katika wakati huu ambapo upatikanaji wa meneja mwingine kuchukua nafasi yake sio kazi ngumu sana kwa sasa. Kumekuwa na tetesi kuwa Pep Guardiola, meneja wa Bayern Munich, huenda akatua Manchester City mwishoni mwa msimu huu. Nusu fainali nyingine raundi ya kwanza ilifanyika jana ambapo Liverpool walijipa matumaini ya kutia kitu kabatini msimu huu kwa kushinda Stoke City bao 1-0, lakini orodha ya wachezaji wa Liverpool watakaokosekana kutokana na majeruhi iliongezeka na kufikia 12 kufuatia Philippe Coutinho, huyo namuona hapo, na Dejan Lovren kujeruhiwa jana. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amekanusha kwamba timu yake inafanya mazoezi magumu na ya kupindukia.
We don't train, we only recover.
Hatufanyi mazoezi sisi.
That's the situation.
Tunachofanya ni kuondoa uchovu tu kabla ya mechi inayofuata.
When should we train? There's no training.
Lini tunaweza kufanya mazoezi?
But no problem, really.
Hakuna mazoezi tunafanya.
I'm responsible for these things, and if you want to make me responsible for our hamstring, no, it's okay.
Lakini hamna tatizo. Mimi nawajibika kwa mambo haya, na kama mnaniwajibisha kwa majeraha yetu ni sawa tu.
That's the next step. I know this.
Nafahamu hayo.
We have now 5 hamstrings.
Tuna majeruhi wengi na ni kazi yangu kujua la kufanya.
It's no problem. That's my responsibility. But
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na nitaangalia kitu gani nitafanya.
now it is like it is, and we have to see what we can do.
Jurgen Klopp huyo. Kesi ya aliyekuwa daktari wa klabu ya Chelsea huyo hapa Eva Carneiro kuishtaki klabu hiyo kwa kumfukuza kazi kinyume na utaratibu imeanza kusikilizwa leo hapa London. Carneiro unayemwona hapa akiwasili mahakamani leo asubuhi, pia yuko katika kesi nyingine tofauti akimshtaki aliyekuwa meneja wa Chelsea Jose Mourinho ambaye alifutwa kazi mwezi Disemba kwa madai ya kumsingizia na kumbagua. Bi Carneiro mwenye umri wa miaka 42 aliachishwa majukumu ya kutibu kikosi cha kwanza cha Chelsea baada ya Mourinho kumkaripia kwa kuingia uwanjani kwenda kumtibu mchezaji Eden Hazard katika siku ya kwanza kabisa ya mchezo wa msimu huu wa ligi ya England. Mwisho wa habari za michezo, na tuangalie, tumepata ujumbe mwingi sana kuhusiana na nafasi za kazi wanazopewa walemavu nchini India, na Nelly Peter naye pia ametuandikia ujumbe wake hapa.
Wapi ujumbe huo? Anasema kama serikali ya Afrika hiyo hapo Neli, serikali za Afrika zisingekuwa zinafuata misingi ya haki ya binadamu, basi naamini kabisa walemavu wangeishi kwenye ufukara uliopindukia kabisa. Ujumbe mwingine unatoka kwa Rukman Rana, yeye anasema kinachohitajika ni vifaa, kwani huku Afrika ni wengi wenye ulemavu. Pia tungeachana na imani potofu za kuwaficha walemavu, hii inaweza kusaidia sana hapa Afrika. Kimweri Costa Junior anasema kikubwa ni kutengeneza mazingira rafiki kwa walemavu kuweza kupata elimu itakayowawezesha kujiajiri na kuajiriwa. Ujumbe wako unaweza kwenda kupata kupitia Facebook, hali kadhalika na kupitia Twitter. Lakini nikwambie kwamba habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambazo unaweza kupata za kusisimua kabisa, hali kadhalika kila kinachotokea duniani unakipata hapo kwa lugha ya Kiswahili. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa kumetokea lawama nyingi kutokana na madai Korea Kaskazini imefanya jaribio lake la kwanza la bomu lenye hydrogen. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linafanya kikao cha dharura kujadili tukio hilo. Na upande wa mashtaka umetaka washukiwa 28 walioshtakiwa kwa jaribio la kupindua serikali nchini Burundi kupewa hukumu ya maisha jela. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke, lakini tunakuacha na makala maalum. Usiondoke.
Katika makala maalum ya wanawake wa Afrika, tunasimulia hadithi za wanawake vijana. Ni duru ya pili ya mfululizo wa makala haya na tutaangazia wanawake katika biashara. Katika makala ya leo tunakwenda Afrika Kusini ambako Tato Gatlanye anahakikisha kila mtoto katika jamii yake anapata mkoba unaodumu na usioharibu mazingira.
Welcome to Rethaka Resources. Come, let me show you around.
Karibu kituo cha Rethaka, njoo nikuonyeshe mahala hapa.
We manufacture what we call repurposed school bags, which are solar-powered school bags that are made from plastic shopping bags.
Tunatengeneza mikoba maalum ya wanafunzi ya kubebea vitabu. Ni mikoba inayotumia nishati ya jua na imeundwa kwa kutumia mifuko ya plastiki ya kubebea bidhaa madukani.
The need that we're trying to address is to give a child dignity.
Tunachojaribu kufanya ni kumpa hadhi mtoto, na hili tunalifanya kwa kumpa mtoto mkoba wa kutumia kubebea vitabu.
And we do that through giving a child a school bag to put their books into. And then when you start looking around the issue of, how do you make access to electricity to a child tangible, we do that through putting a solar panel on the bag, which a child will charge during the day while they're walking to school and at school.
Na unapotafakari jinsi ya kuhakikisha kila mtoto anaweza kupata umeme, sisi tumefanikiwa kwa kuweka mitambo ya sola ndani ya mikoba ambapo mtoto ataweza kunasa nguvu ya jua wakati akielekea au kutoka shuleni. Kisha usiku wanatoa ule mtambo na kuweka kwenye kandili ambao unafanya kazi kama taa na kumwezesha kusoma.
Then at night, they can simply take it out and put it onto the jar, which then transforms into a light to study. And so we ended up raising almost 50,000 US dollars.
Tulipata dola za Kimarekani 50,000.
Most of the funding that we initially received went towards getting equipment and then daily operational costs of buying materials, purchasing thread.
Ufadhili mwingi tuliopokea mwanzoni ulitumika kupata kifaa na kisha gharama za kila siku kama vile kununua vifaa na nyuzi.
The company currently employs a total of 20 staff.
Kwa sasa kampuni hii inaajiri watu 20 na katika muongo mmoja ujao nina imani kampuni hii itakuwa na matawi katika nchi 24 barani Afrika.
In the next 10 years, I see this company, quite honestly, being operational in 24 countries on the African continent, which is quite an audacious dream.
Huenda hii ni ndoto kubwa, lakini ukiwa na malengo mema, wafanyakazi wazuri na uwekezaji thabiti, ndoto yako utaifikia.
But I think with the right kind of vision, the right kind of team and investment, we can make it happen.